Hey guys, nimecome back tena leo kuwapatia the story of my life. Saizi ni saa 6 za usiku, nikafikiria nikupatie a short summary of the story of my life. So mimi nilimaliza shule 2016 na sikuweza kufaulu sana juu nilipata D plain. After kupata D plain, reaction yenye wazazi wangu walinitake, babangu kwanza alikasirika jana sana juu alikuwa ananipatia advice nisome na nitie bidii, but mimi sikusikia. Nilikuwa nacheza sana na wasichana na simu, so nikafail. So after kufail hiyo December, baada ya result kureleasiwa, nakwambia ile reaction babangu alireact, alinisomea hadi akalia. So sikuwa na otherwise, January nikaona nijitume kama wanaume wengine, nikaenda Samburu. Samburu nikaenda nikateseka sana pale juu sikuwa najua hustle yeyote. Mimi niliware maboy walikuwa nadhania nikimaliza shule nitapata kazi ya elfu 40,000 au 50,000 within 2 years nitakuwa na gari na nyumba kubwa. But sasa nika face the reality of life. So nikaenda pale Samburu nikahustle, nikahustle, maisha ikakuwa ngumu sana to the extent nilitafuta kazi ya bar ikashindikana pia hiyo ya bar, nikafikiria ni Illuminati nitajirike. It was a lot of stuff and broken stuff zili happen pale Samburu. Halafu tena nikatoka Samburu nikaenda Nakuru nikakuwa mtu wa mjengo pale, pia nikakuwa conductor wa lori, tulikuwa tunachukua mizigo Nairobi tunapeleka boda ya Uganda. Thank God nilipata chance ya kuvuka boda ya Uganda by that time. Alafu sasa nikapata chance ya kwenda NYS. Alafu sasa nikaona acha niende NYS nifanye plant operator. So nikaenda NYS nikafanya plant operator na nikamaliza 2020. Sasa hii 2020 time ya corona. So hakukuwa na kazi 2020. So nikarudi tena Samburu kuenda kuhustle, nikaingia kazi mtaani, nikachapa kazi mtaani, nikachapa kazi mtaani. Halafu sasa nikakuwa nina follow up na kazi za Qatar na Saudia, but sasa nilikuwa naitishwa commission ya 100,000 na mimi sikuwa na any commission, unaona. Nikajaribu kuongea na watu wetu, mabrother na masista, wanikopee mtu kidogo kidogo, but hakuna mwenye alikuwa ready ku show up kunikopea any money. So mimi nikasema nitang'ang'ana peke yangu nijisavie pesa kidogo, alafu nikipata pesa niweze kuenda Qatar kufanya kazi hata kama ni ya security, juu nimetoka NYS na niko na experience. But unajua aje, ninajaribu kusave lakini pesa haiwezi savika juu nilikuwa nalipa 80,800 hiyo kazi ya security, nyumba nalipa 25, so it was very hard for me ku save. But unajua aje, 2019 babangu kabla aage dunia, kuna ka video kalikuwa kamekuwa shared WhatsApp status na one of his friend, huyo mtu alikuwa anasema ati watu wa pre green card wa kuja America. So 2019 nikajaribu my first attempt, sikufanikiwa, nika give up, nikasikia staki story na anything to do with America. So 2020 nikiwa tu broke, nikiwa pale tu kazi mtaani, nikafikiria siku moja si niende nijaribu hii America green card tena juu ninasikia ilikuwa okay, ilikuwa October, ilikuwa isha sasa time ya kuapply tena. Hata kama nilikuwa nime give up na ile first time, nikafikiria ni try the next time. So ikaenda hivyo, nikaenda hivyo December 2021 sasa. This, yeah, not December 2021, December 2020 bado nikaendelea kutafuta kazi za Qatar hazipatikani. So 2021 mwezi wa tano, unajua aje? Ndo nilienda kuangalia wakati 2021 sasa kazi mtaani ikakuwa imeisha mwezi wa tano, nikaingia kazi ya security, ninachapa mjengo sometime mchana, usiku ninaingia security. Unajua aje sasa, to make myself short, kuangalia mwezi wa tano result zimetoka, nimewin green card. Alafu sasa nika process kukam America na nikakam America mwaka huu hii December. What do I want to mean? On January 2021 kabla result zitoke, nilikuwa nimejaribu chance ya kwenda Saudi hadi nikaongea na agent, lakini nikakosa pesa. Agent akanitisha hadi 60K, nikakosa hadi hiyo 60K ya kwenda Saudia, na alikuwa agent leader, alikuwa anataka kunisaidia tu, alafu hizo zingine nimlipe baadaye. So sikuwa najua mwezi wa tano Mungu ananitayarishia nishinde green card nikuje America. So sometimes things happen in our life, unajiuliza kwa nini zina happen hivyo. Sometimes una try opportunity na chances but unaona haiendi through. But one thing that hujuangi ni kwamba Mungu ako na plan yake, wewe uko na plan yako, na plan ya Mungu hiyo ita succeed, na plan yako lazima ifail ili plan ya Mungu iweze kusucceed. Mimi nilikuwa nimefika mahali sasa nasema acha niende Saudia, ninajaribu all the means, naona zimeshindikana. Nauliza Mungu, mbona huwezi nipea pesa hata niende Saudia ama any country in Gulf nitoke Kenya? Juu Kenya maisha yalikuwa ngumu sana. Kwa hivyo Mungu alikuwa na plan nikuje America. So in this life, hata ukijaribu whatever things you are trying, just know that God has a plan in your life. Just trust the Lord all the way, because the plan ya Mungu ni sisi kuprosper, na plan ya Mungu yenye amekupangia kama anaweza kufunulia, unaweza shangaa sana. So kazi yako ni simple, mtrust the Lord all the way, muombe akushow the way na muombe akuguide to where he has read your destiny. So may God bless you, may God be with you. Usigive up na maisha, najua ni mazito, lakini ipo siku utashuhudia wema wa Bwana. A day is coming, a day is coming, and a day is coming. In Jesus name, a day is coming. Bye bye.